Kaka Farasi, kwema?
E bwana, kwema ndugu yangu, mambo anaendaje?
Kwema, pole na aliyokukuta bana.
Tunashukuru, ni sehemu ya mitihani ya binadamu. Binadamu kwenye ukuaji wake wa kila siku lazima utapitia mitihani ya hapa na pale. Kwa unachostahili ni kuishinda. So unaishindaje ni wewe mwenyewe ulivyojipanga. So tunamshukuru Mungu, tumeshinda, limepita, sasa tuko free, tuna uhuru wa kuendelea kupiga story na kuendelea kunyoosha mpira wetu wa Bongo.
Tuanze hapo kwenye kunyoosha mpira wetu wa Bongo. Kipindi cha nyuma pale msimu unavyoanza uliniambia Simba hii bingwa. Uliona nini kwa Simba Sport Club mpaka sasa hivi inawatia watu ukakasi hivi kwenye lesi ya ubingwa safari hii? Wewe uliona nini kwa Simba Sport Club mpaka ukatabiri Simba hii ni bingwa? Msimu tunavyoanza ulisema Simba hii mimi ni bingwa, naipa asilimia kubwa sana kuchukua ubingwa wa NBC.
Yeah, of course, huwa tunajipa assignment kuna baadhi ya sisi watu kwamba msimu unapomalizika unaanza kutazama sasa timu ambavyo zimekuja, namna ambavyo zimesajili, namna ambavyo zimeingia, zina kiu ya aina gani kuelekea kwenye mashindano yajayo. So nikaja kufikiria nikagundua Simba alikuwa na kiu zaidi ya Young Africans kuwa bingwa msimu huu, lakini Simba alikuwa ameshakaa mnyonge sana misimu mitatu mfululizo. So huu ni msimu ambao Simba alikuwa anajaribu kuamka kuonesha nguvu zake. Lakini mbali na hapo, ukija kufuatilia zaidi ni aina ya sajili. Simba ilisajili wachezaji ambao sio wana viwango vikubwa sana walio wengi, lakini wachezaji ambao wanatafuta ufalme na kutengeneza ukubwa wao kwenye ligi yetu na kimataifa zaidi hapa barani Afrika. Tofauti na Young Africans, niliona sajili zao, nikaona wanasajili kina Clatous Chota Chama, wachezaji ambao hawadaiwi kwenye shirikisho, hawadaiwi labda kwenye klabu bingwa, labda wadai ubingwa, kitu ambacho ubingwa hawezi kuupata wakiwa na klabu za hapa Bongo, sio kwa miaka hivi karibuni, hasa ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Lakini wengi waliosajiliwa Yanga ni wachezaji ambao tayari walishaonja ladha ya mashindano ambao Yanga walikuwa wanashiriki, kama sio ubingwa basi wameonja ladha ya mashindano ya kimataifa, hawana kiu zaidi ya kupambana. Hilo ndilo ambalo nililiona moja kwa moja, nikaiona Simba inaenda kuwa bingwa. Lakini kuna wakati tamaduni pia, unajua maisha tunayoishi yana akisi kila mahala. Afrika tuna tabia ya kumchoka mtu, sana sana Tanzania tuna tabia ya kumchoka mtu. Maana yake unaweza kukaa mtu kwenye piki muda mrefu tukaanza kusema huyu bwana kashaishiwa, siku hizi anatembelea trending tu, labda hivi na hivi, kama ambavyo watu wamemchoka Diamond, wameanza kumletea vijana wanasema ndo namba moja, sio? Lakini hata kwenye mpira wa miguu wa Tanzania, au niseme wadau na mashabiki wa mpira walichoka kuiona Yanga kwa bingwa back to back hivi karibuni. Kwa maana yake niliona kabisa kuna mazingira ya makusudi ama nje ya makusudi yatakuwepo kwa ajili ya Simba kuwa bingwa msimu huu. Na nilivyoona watu wa nguvu wa Simba wamerudi, shughuli ya Yanga ikawa imeishia hapo.
Shughuli yako imeishia hapo.
Imeishia hapo, ndio maana nikasema Simba Sports Club msimu huu nafasi kubwa yeye kuwa bingwa. Na endapo atakosekana yeye, bingwa anarudia tena. Yaani hata kabla ya Simba kuwa bingwa msimu huu, bingwa alitakiwa awe Azam.
Msimu huu
Msimu huu wa mwaka 2025 bingwa alitakiwa awe Azam FC. Lakini Azam kutokana na kutokuwa serious yeye, bingwa akaenda kuibuka, anaenda kuibuka kuwa Simba Sports. Huenda ana nafasi pia Yanga kuendelea akawa bingwa kwa kutetea kombe lake. Lakini machoni kwangu ya roho na ya nyama bado namuona Simba anaenda kuwa bingwa baada ya Azam kutokuwa serious msimu huu. Kwa nafasi ya Young Africans ubingwa msimu huu amna ni CRDB. Lakini mbali na CRDB hakuna maajabu ya Young Africans msimu huu zaidi ya hii ambayo atakayotuletea dabi kutocheza au kutokucheza, ndio inaweza ikawa taji lao la ushujaa. Ujue viongozi kuamua kutocheza, kusema sitocheza ama hatuchezi ni ushujaa. Huenda ndio likawa kombe mojawapo ambalo Yanga wakalichukua msimu huu.
unaamini kuna upendeleo kwenye ligi yetu?
Unajua barua ya juzi ile ilikuwa inataka 50,000, ilikuwa inataka sio 50,000, ilikuwa inataka milioni 50 ile. Mimi kuna vitu vinastajabisha. Huenda kabisa watu wote tunaona hizi mechi zetu zina upendeleo, lakini ukija kutamka tu wewe shida inakuwepo. Sasa either tuseme hazina upendeleo labda ili tuende, lakini tutakuwa tumerudi nyuma sana. Kiuhalisia mechi zetu nyingi zina viashiria hivyo vya upendeleo. Yaani viashiria hivyo upendeleo upo. Tumeona mechi ya juzi dakika kibao zimeongezwa, kitu ambacho mitangu nianze kushiriki ligi kuu kuona ligi kuu ya Tanzania bara ndio nimeona dakika nyingi zikiongezwa kwenye mechi ya Mashujaa dhidi ya Simba. Ni maajabu sana kwangu, sijawahi kuona huko nyuma. Lakini tangu pia mimi nizaliwe nimeona vitu vingi sana, ikiwepo mdhamini mmoja kudhamini vilabu 6.
Na venyewe nimeviona vile vile ambavyo sikuwahi kuviona. Kwa maana yake ligi yetu ina maswali mengi ndani yake, lakini mwisho wa siku ni swala la subira kuweza kuona ambako wao walikotaka watupeleke watatufikisha salama au vipi. Lakini kwa mujibu wa swali lako kwamba ligi yetu ina viashiria vya upendeleo, of course kila mmoja anaona viashiria vya upendeleo. Kuna baadhi ya timu, Fountain Gate nalia kila siku timu yangu na ndio iliyoniponza, inanyanyaswa, imekutana na Pamba, kama na Pamba pia sawa, lakini ikutana na Pamba wakafanyia fujo fujo pale uwanjani, wamewawekea wamewapulizia kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, sio? Kuna mechi nyingi sana zimechezwa za ajabu ajabu, Fountain wameonewa. So kwa kutumia mfano wa Fountain Gate, na kila sababu ya kukiri ligi yetu ina viashiria vya kuonewa. Kuna baadhi ya timu, kuna timu ilishushwa daraja huko.
Upendeleo hupo.
Yaani mimi nawaona watu wanalalamika eti oh, bodi sijui TFF hawana imani nayo. Hawana imani nayo leo. Mimi toka kitambo.
Huna imani nayo.
Yaani mimi toka kitambo sijawahi kuiamini bodi kwa sababu bodi haiko huru. Yaani mimi bodi tu kitendo cha kutokuwa huru sijawahi kuiamini. Mazinga ombwe yaliyowahi kutokea kwenye TFF, namna ambavyo rais wa TFF alivyoingia madarakani. Kwa sababu mimi nilikuwa ni mmoja wa wahusika wa kupeleka watu pale madarakani. Tukapigwa chini katika mazingira ya ajabu. Toka siku ile bora ushindwe kwa amani au ushindwe kwenye kitu ambacho kinaelezeka. Lakini sio haya masuala ya kutengenezwa watu. Yaani kwanza hivi vitu vya vyama vya mikoani hivi na vyenyewe vinashiriki kuharibu mpira wetu. Tuwe serious kidogo. Hivi vyama vya mpira vya mikoani vinatumika pia kuharibu mpira wetu.
Vinatumika na kina nani hao farasi?
Vinatumika na watu wanaotaka madaraka. Utakuta mtu anataka madaraka ya juu kwenye ngazi ya TFF, anaanza kupandikiza watu wake kwenye vyama vya kupigia, vyama vya mpira wa miguu mikoani ili waje wampige kura yule mwamba. Sasa maana yake unapeleka mpiga kura akaongoze mkoa fulani, sio kwa manufaa ya mkoa, kwa sababu ya manufaa yako binafsi unayetaka yeye aje kupigia kura wewe. Mpira unaanzia mbali kuharibika huu. Tusianze kuuangalia tu juu juu. Ndio maana mimi nasema na wasapoti Young Africans kusema bodi ya ligi jiuzulu. Lakini mimi nawasapoti sio kwa sababu ya ishu yao. Mimi nawasapoti kwa sababu bodi ya ligi haiko huru. Lakini sina imani mimi mwenyewe Jonas Emmanuel Maziku na uendeshwaji wa taasisi inayosimamia mpira wa miguu Tanzania. Kwa nini? Kwa sababu ilishawahi kukosea. Kuna timu inaitwa Gwambina. Gwambina ilishushwa kilazima lazima ikashuka daraja. Yule mwenye timu akakiri mbele za watu kwamba ameshuka na uwanja ataufugia nguruwe sijui nini na nini kwa sababu ya hasira. Lakini baadaye tukaja kuona tena Fountain Gate na Tabora United zilikuwa zinapanda, tukaona mazinga ombe, watu wamedanganyana, sauti zinatumwa huku zimeingilia huku. Bado ni yale yale. Sasa tusije tukarudi tukakutana na banning nyingine. Lakini kwenye uhalisia kwa haya ambayo tunayaona, kuna vichekesho vingi sana, lakini muda utaongea.
Farasi, tuwatazame wekundu wa Msimbazi Simba. Mwalimu Fadlu amekuwa anafanya rotation kubwa sana hususan kuna hizi mechi za viporo ambavyo wanavyovicheza. Unakuja unaangalia kuna baadhi ya watu wakipewa nafasi hususan ambao hawapati nafasi, wakipewa nafasi kuingia kucheza, unaona kabisa kuna baadhi ya vitu bado hawamuofi mwalimu. Jean Charles Ahoua ambaye ni MVP wa Cote d'Ivoire wa Ivory Coast msimu ambao umetamatika. Sasa hivi Simba Sport Club wakimkosa, unaona kabisa amemkosa mtu fulani. Pengine hawa watu ambao waliokuwepo wanazunguka Simba Sport Club hususan wachezaji, quality yao ni ndogo kuzidi wanaoanza kwa sasa hivi. Ndio maana paka kuna watu, baadhi ya watu wanasema Simba sasa hivi ni kama kaukani kuvae, akosekana Ahoua utaona pengo, akosekana Mpanzu utaona pengo. Kwako hiyo imekaa kaaje? Kuna baadhi ya watu wakosekana Simba utaona pengo.
Simba ina wachezaji wachache sana, kwa maana haina kikosi kipana, ama ina kikosi kipana lakini imekuwa mapema sana maji na mafuta kutengana. Yani yes, yashatengana, nayo ishajulikana kabisa wale wa Simba wale standard wa kucheza mechi ngumu wapo, na hawa wasindikiza timu ili iweze kumaliza msimu pia wapo. Simba iko Simba mbili ndani ya Simba moja. Yani kuna Simba moja inataka ubingwa, kuna Simba nyingine inasindikiza wenzake kupata ubingwa. Simba ina wachezaji 13 tu. Yani kwenye kile kikosi kizima cha Simba ina wachezaji 10, yani ina wachezaji 13 tu.
13 tu farasi.
Wale 11 wanaoanza, ongeza Mutale ambaye anakaa benchi, ongeza Ladack Chasambi ambaye anakaa benchi. Manake wangapi hao? Tayari 13. Nataka nimuongeze Deborah Fernandez Mavambo, lakini kaniangusha kwa kile nilichomuona anakuja nacho mwanzo na anachokiona sasa simuweki hapa. Kwa hiyo kwa kifupi, Simba ina wachezaji 13 tu. Sasa hao 13 kwenye mechi zilizosalia wanaweza wakawapa mafanikio, lakini ingekuwa series bado ndefu, Simba asingetoboa hata top 2, yani hata top 3 asingepata. Yani amshukuru Mungu hajakutana na injury za lazima zilizomsumbua msimu huu. Yani wanaoumia ni wale wale ambao sio watu tegemeo sana na maumivu yao hawakai nje muda mrefu, kama kina Kamara, kama kina Chema Alone wanaumia, lakini wanamkuta likarabuli imevurugwa linakuja kupiga kazi vizuri. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Simba wana wachezaji wana kikosi chenye wachezaji wachache, lakini hao wachache wanapambana sana, na Fadraman Davids anawachezea akili mashabiki wengi wa mpira hapa Tanzania na walimu wengi wa mpira wa miguu kwa aina moja ya kwa staili ambayo anaitumia hivi sasa, kwamba Simba akiwa anacheza mechi ya kawaida hivi sasa utamwona labda Kibu yuko ndani, Mpanzu yuko nje. Mechi inayofuata au dakika 45 Mpanzu ataingia, Kibu ataondoka. Yani hataki wacheze wote kwa pamoja, waumie wote kwa pamoja au wachoke wote kwa pamoja. Kwenye sayansi ya mpira wanasema mchezaji anaanza kuchoka akishafikisha dakika ya 60 kwenda juu. Sasa maana yake anachokifanya Fadlu, wachezaji wake wale key player hawachezeshi dakika ya zaidi ya dakika 60. Yaani akishaona 60 imekaribia anamtoa nje, anaingia mwingine. Maana yake anatunza energy kwenda kucheza kwenye mechi inayofuata. So inamfanya aendelee kuwa na timu yenye utimamu mwingi sana wa mwili. Anaendelea kuwa na timu ambayo haijanok, imeendelea kuwa bora. Ndio maana tunaiona kama Simba inaendelea kushinda. Ilianza kushinda kwa moja mchezo wa Kiporo, ikashinda tena moja, imeshinda 5. KMC wanakuja za kala 6, lakini wanaenda kucheza sasa na Berkane. Kule ndiko shida nyingine tunaweza tukaipata kutokana na hizi mechi walizocheza za Kiporo.
Tumwangazie Ateba. Ateba kama anaingia na kutoka hivi, nafasi 10 anatumia nafasi 2. Simba wanauhitaji wa kumwongeza namba 9 mwingine ili aje aongeze chachu hapo. Na kwa eneo namba 9 lazima kuna mtu atapungua kati ya, tuanze kwanza namuondoa nani kati ya Ateba na Mukwala, alafu tunamuingiza nani pale?
Kama Simba watakuwa na mshambuliaji ambaye wana uhakika naye ana ubora, sio tena wa kuletewa na scout ambaye scout kamuona kwenye mechi chache. Yaani wana uhakika naye huyu mchezaji atatupa goli 10 plus, atatupa double digit. Huyu mchezaji ni mshambuliaji piwa. Wakampata, basi atakuwa ni bora sana Ateba akiondoka. Lakini kama watampata mchezaji kwa ajili ya majaribio tena, haitakuwa ni shida. Yaani ni wachezaji wachache. Ujue issue, of course Ateba hana level ya kuichezea Simba.
Hana level
Ni mchezaji wa kawaida sana. Tangu aanze kucheza mpira, Christian Leonel Ateba, tangu aanze kucheza mpira, huu ndo msimu ambao amefunga magoli mengi zaidi.
tangu aanze kucheza mpira ligi zote zile.
Tangu Chandimu, tangu anacheza huko cha makaratasi, Ateba msimu huu ndo kafunga goli nyingi. Huko nyuma alikuwa afungi zaidi ya goli 10 hivi kama ambavyo anafunga. Sasa maana
Simba hapa alipigwa farasi.
hawajapigwa kwa sababu katimiza, anawafungia magoli ya penalty. Kwa hiyo huenda makosa ama madhaifu ya waamuzi kuwapa Simba sana penalty yanaficha ubovu wa Ateba, kwa sababu ndiko ambako Ateba ufalme wake wa kupiga piga mapenalty. Tangu aanze kupiga penalty kakosa penalty moja tu nadhani, kumbukumbu yangu. Maana yake ni mchezaji ambaye anabebwa na makosa ya waamuzi matuta yale kwa ajili ya kufufua.
Kuna makosa ya waamuzi farasi, unaibua vitu.
Unatoka kwenye mada yako. Mada yako ni Christian Leonel Ateba hatoshi kuwa mchezaji wa Simba kwa sababu ni mchezaji wa kawaida. Uwezo ukawa na mshambuliaji ambaye yeye anategemea au unategemea kufungie magoli pale ambako anakutana na timu mbovu zaidi, lakini anapokutana na tough game na yeye pia anakuwa kapotea uwanjani. So issue sio Ateba kuondoka Simba, issue ni nani ambaye mbadala sahihi wa Ateba Simba. Ukimleta Jonathan Sowah ndani ya klabu ya Simba tutakupigia makofi, umemwondoa Ateba kwa mtu sahihi kabisa. Umemleta Mabululu, tunakusifia kabisa, licha ya umri wa miaka 34 anaenda, lakini misimu miwili anacheza Mabululu, anakupa makombe, sio Ateba. Ni bora Mabululu mwenye umri wa miaka 34 kuliko Ateba huyu mwenye umri ambao yuko nao. So maana yake wachezaji wapo wachache wenye uwezo wa kucheza Simba kwenye nafasi ya Ateba. Shida ndio iko hapo. Kwenye Afrika Mashariki tusidanganyane na wachezaji tunaowaona hapo, sijui Kenya, sijui Rwanda, sijui wapi. Ni wachezaji wa kawaida sana. Simba imefika hatua ianze kuchukua wachezaji kutoka ligi ya South Africa wanaogombania top scorer, wanaotoka Algeria huko, wanatoka wapi? Mbona wapo? Lakini sio hawa tena tukimbilia Ivory Coast kutafuta mtu ambaye ni MVP kule. Sidhani kama ni afya. Kwa hiyo kuna namna ambavyo Ateba anatakiwa ampishe mchezaji yoyote kama atapatikana bora, lakini kama hatopatikana basi Ateba awe chaguo la tatu.
Chaguo la tatu.
Mukwala chaguo la kwanza, Mashaka Valentina chaguo la pili, chaguo la tatu awe Ateba. Mimi naamini Valentin Mashaka. Na hii baadaye wasija wakawa wengine wakawapotosha. Ichukue hii ndugu yangu. Valentin Mashaka angekuwa amepewa na mechi nyingi kama ambazo amecheza Ateba, angekuwa na goli nyingi kuliko Ateba.
Unataka kusema Mashaka kiwango chake ni bora kuliko Ateba Mbida katoka Yusma, majina mawili Christian Leon Ateba.
Alienda Usma huko akiwa Na performance aina gani? Utakuja kugundua alikuwa na magoli sijui mawili na assist 8 kama sio 9. Sasa sio striker huyo. Striker sio kazi yake kukupa assist. Wewe tukaambiwa ana mbio sana, ni mzuri akitokea pembeni, si tumemuona mpira ni mchezo wa wazi. Ana mbio kuliko Joshua Mutale. Na utajiuliza ni miguvu tu tumeona. Kwa hiyo maana yake ana mapungufu mengi. Yaani sio kama tunamsema kama ni mtoto wa kambo. Hapana, ni mchezaji mzuri lakini sio mzuri kwenye level ya kuchezea Simba Sports Club. Wapo wachezaji wengi sana wanamzidi Ateba na hawaichezei Simba, wanatamani kwenda kuichezea klabu ya Simba. Kwa hiyo sio mchezaji, hata umchukue Dube basi. Mchukue Dube anza naye pale. Ni bora zaidi ya Ateba.
Chukue Dube umweke mbele pale, Ateba anasubiria benchi.
Tena Dube naweza kawa nimekosea. Mchukue Kennedy Musonda, huyu anaenda kuachwa Yanga Afrika. Simba wa mke tu asema wanamtaka Kennedy Musonda, Yanga wamwache. Licha ya kwamba yuko kwenye ratiba ya kuachwa. Kennedy Musonda shehe anafunga zaidi ya Ateba. Ni mzuri zaidi ya Ateba. Sasa kwa nini usimchukue? Unamchukua hata Kennedy Musonda, na Simba ndo alikuwa wao kumapproach wa kwanza Kennedy Musonda kabla ya kwenda Yanga Afrika. Kwa ni wao wenyewe wa kuchagua, maisha ni kuchagua. Ndugu zangu Simba Sports, Kennedy Musonda yuko free kuanzia dirisha kubwa. Changamkeni, Ateba atawachelewesha.
Tale sasa hivi anamuita Messi. Kawaka
Yule toka kitambo. Toka kitambo sana. Yaani pale sawa. Kibu Dennis anamshikia Mutale nafasi. Yaani Kibu Dennis anamalizia huu msimu kwenye first 11 ya Simba asipobadilika. Msimu ujao Budo kama hatochezewa kama alivyochezewa akapata ma-injury.
alichezewa na nani hapo?
Uwanjani labda achezewa rafu na wachezaji wenzake, unajua. Kwa hiyo upate rafu maana yake umechezewa. Kama hatochezewa kama alivyochezewa mwanzoni mwa msimu huu, msimu ujao Shavu Mpanzu, Shavu Mutale. Kati pale sijui ndo atakuwa nani hatujui, ila nyuma yao Faisal. Hiyo Simba kaka unaombea mkopo.
Nyuma yao Faisal kimekuwa kilio cha wanasimba sana.
Faisal.
Farasi msimu ulioisha aliomba dirisha dogo hili, watu walikuwa wanalilia sana hii Faisal Salum Feitoto. Pengine msimu unaokuja itakuwa rahisi kiasi hicho Farasi kumpata.
Unamwona Faisal yuko Azam FC. Ana mkataba wa mwaka mmoja mbele na Azam FC. Lakini licha ya kwamba ni mkataba mmoja huo na Azam FC, Faisal ni rahisi kuchezea Simba kuliko Azam hao wenye mchezaji.
Urahisi unakuwa wapi?
Rahisi ni kwa sababu Simba hadi sasa hivi tunavyozungumza ameshafuzu kucheza klabu bingwa barani Afrika. Simba msimu ujao anaingia michuano ya kimataifa akiwa na medali. Simba anaingia msimu ujao akiwa na hasira ya kufanya vizuri zaidi klabu bingwa kwa sababu kombe la shirikisho ameshaonja ladha. Sasa maana yake ni rahisi Faisal kupata maisha mazuri zaidi kwenye mpira wake akiwa Simba kuliko Azam. Anacheza Azam ambayo msimu ujao pia haina ndoto ya kumaliza ndani ya top 2. Maana yake msimu ujao hamna top 4 wamemaliza. Sasa unaendelea kucheza, ni mchezaji wa kiwango hicho, unaendelea kuichezea Azam, unaupenda sana mpira kwa namna gani? Kama mpira ni biashara, mpira ni ajira. Faisal anaenda Simba Sports. Kulikuwa na mazingira rahisi ya Faisal kwenda Yanga Afrika. Lakini moyo wa mtu ni kichaka kizito. Kwa moyo wa Faisal umechagua kwenda Simba Sports. Lakini maisha ya mpira yalikuwa yanamlazimisha Faisal kurudi Yanga Afrika. Lakini mwisho wa siku sasa, kwa namna ambavyo gurudumu lilivyo, naiona Simba inaenda kupata saini ya Faisal na anakuwa ni mchezaji wa pili mzawa kusaini msimu ujao Simba Sports. Kama sio watatu, kwa sababu kuna kijana mmoja kwa anacheza Uarabuni, achana na Abraham Morris, beki mmoja hivi kama mshombe shombe fulani, yuko pale Unyamani anafanya mazoezi na timu.
Sasa anapiga tizi pale.
Anapiga tizi. Na hii ni moment nzuri ambayo Simba wameifanya, kwamba walikuwa wanawajua kabisa kuna vijana wazuri sana wakiwa wanacheza hapa Tanzania mpira wa miguu. Wameenda kucheza nje, wamepata motisha nyingine kule. Wameona nafasi ya kurudisha nyumbani kama mchezaji wa kigeni vile, lakini anakuja mzawa, anakuja kuwasha moto kama wa kigeni. Si umemwona Brazak Hamza?
Nimemuona Abdulrazak Hamza kana.
Si shida, si hatari tukamwona Majogoro pia. Majogoro si wana team South Africa, akatua Msimbazi pia. Ni mambo tu ya process. Kwa hiyo tusubiri kuona. Kuna kiungo pia anahitajika. Alafu Simba si ndio sehemu yenye marasta. Kwa hiyo unaweza kaja Majogoro pale Msimbazi pia. Ni moja ya dili. Kwa hiyo msimu ujao utakuwa mgumu sana kwa timu zote mbili, lakini Simba atakuwa na nafasi kubwa kuwa pia hata msimu ujao Simba kuwa bingwa mbele ya Young Africans.
Tumalize na hili. Unaamini Young Africans atapokwa alama 15? Unaamini hilo? Asipopeleka timu.
Nikisoma kanuni zilivyoandikwa, zinanionyesha ndio kinachofuata. Kama Yanga hatoenda uwanjani, kanuni zinataka apokonywe alama 15.
Atapokwa, unaamini hilo kwa ukubwa wa Young Africans?
Say.
Anapokwa, kwani asipokwe? Yaani sasa mpira wetu ujawa kuogopa hivyo. Yaani haujafika huko tukaogopana kiasi hicho. Yaani kama Young Africans ataendelea kusimamia msimamo wake wa kutopeleka timu uwanjani, maana yake anaenda kupokonywa alama 15. Maana yake akipokonywa alama 15 kwa mujibu wa kanuni hawezi kuwa bingwa. Na of course kwa matokeo alivyoanza kamaliza nafasi ya pili au ya tatu ana nafasi hiyo, lakini alama 13 15 hazikwepeki kwa sababu asipopokwa Simba wataamka pia, wataulize imekuwaje hii? Itaamka nyingine huko msimu ujao wachezi Simba. Kama hatotokea, yani kuna namna tu itaibuka shida yoyote kwa sababu ya maisha yao yanavyoishi. Lakini kwa kanuni inavyotaka, obvious Yanga atapokonywa alama 15.
Kwa hichi kinachoendelea ni kuvipa meno vilabu vyetu Simba na Yanga, ndio sasa hivi kinatuzuru wenyewe. Meno yao yale sasa hivi yanaanza kutung'ata wenyewe.
Hayatung'ati sisi. Sisi wengine huko hatuumii. Yaani hata ligi isipochezwa, yaani hatuumii kama bodi ya ligi na TFF watakavyoumia. So wao ndio walivilea hivi vilabu. Na huenda walivilea sio kwa kupenda, walivilea kwa shinikizo au kuna namna yoyote iliyolazimisha kuvilea hivi vilabu au kuvichekea. Lakini mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Kwa wao waliwalea kwa kuwapetipeti, na wao wanawapetipeti kwa kuwatoa madarakani.
Peti peti.
Kwa kuwatoa madarakani. Yaani wanawatoa madarakani kama watoki hivi, lakini ndio bodi wanatoka ujue. Taratibu, huwezi kuniambia Yanga amesimamia msimamo wake achezi kwa sababu ana imani na bodi, afu bodi endelee kubaki. Ni ngumu. Na mimi mwenyewe niko upande wa Yanga Afrika kutokucheza. Na wasapoti kabisa wasicheze kwa sababu ni ngumu. Unaendaje kucheza sehemu ambako hamjapewa feedback? Kama kuna uharibifu ulitokea, kama kuna rushwa ilionekana, kama kuna hatari ya mazingira sijui amani, hawajatoa jibu bodi. Tunasubiria majibu kwanza na sisi ndo twende uwanjani. Kwa maana yake mimi kwenye hili nawaona Yanga kama wako wanaonewa fulani, niko nyuma yao Yanga Afrika, lakini na washauri waingie uwanjani wacheze, japo niko nyuma yao.
Kuna vitu vinasemekana kwenye hili Young Africans ni kampeni ya kumtoa mtu madarakani. Kuna hichi ambacho kinachoendelea Farasi. Nje ya uwanja kuna hichi ambacho kinachoendelea.
Kani ambaye ni nani? Kwa maana ya CEO Almas Kasongo.
Mimi nimezipata za chini hizi.
Sasa madarakani pale kuna madaraka mengi. Almas, kwanza madaraka yapi?
Wanataka wamuoe mtu madarakani.
Madaraka ya bodi ya TFF.
Kote kote wanataka waguse kule. Kwa hichi kinachoendelea kwa huu mgomo ambao Young Africans wako nao na wanataka sheria ifuatwe.
Of course inaweza ikawa iko hivyo kwa mtazamo ambao umeutazama, lakini mimi sitazami kwa jicho hilo. Ninachokiona ni kwamba bodi walikosea. Yaani bodi wasitaki kujificha kwamba Yanga wanataka kuwatoa watu madarakani ndio maana wanalazimisha mambo yasiyo yawe. Hapana, bodi waliwakosea Yanga Afrika. Yaani waliwakosea kufuata ama kuikubalia barua ya Simba iliyosema tumezuiwa kufanya mazoezi, hatuchezi dabi yenu. Yaani wao kama bodi walikubali vipi eti dabi sawa hamna? Kizembe tu. Maanake walikosea Yanga Afrika. Simba hawakupaswa kulalamika dabi hatuchezi. Walitakiwa walalamike hatujafanya mazoezi. Maanake kama hatujafanya mazoezi, hatuna mazoezi, hatuko fiti. Tunaweza. Yaani unaweza kutoa pendekezo. Tunaomba mechi hii isichezwe. Bodi ndo atoe sasa wito kwamba tumeitikia wito wenu au vipi. Sasa hawajaomba, wamelazimisha bodi kutocheza, bodi imejaa kwenye imejaa na yenyewe kwenye kitanzi, wamewaruhusu dabi haijachezwa. Sasa hivi wanaanza kuwalazimisha Yanga kucheza. Wamewakosea Yanga Afrika. Yanga Afrika wasikilizwe, wana hoja.
Msukuma naye ana hoja.
Nani huyo?
Msukuma
Msukuma bwana, Msukuma mwenzangu ule. Kasemaje? Kasemaje Msukuma?
kauliza, kwani ni bodi ya ligi au Yanga anaocheza?
Viongozi wa serikali tuwaheshimu kidogo.
Okay, shukrani.
Kwenye mpira tuna lugha zetu, lakini kwenye lugha zao sasa tukitumika huko haitakuwa tena hii, itakuwa zaidi.
Okay, shukrani.
Asante sana.